Kwa hiyo tukawa tumekubaliana kwamba nitamsaidia kupiga hayo mahesabu kwa muda wa siku 5. Na muda kila siku atakuwa akinilipa gharama ya shilingi 30,000. Mimi sikujua kwa nini ameweka hiyo bei yote kwa wakati ule. Lakini yeye baada ya kukubaliana kwamba ni 30,000, sikujua ni muda gani ambao tutakuwa tunapiga mahesabu. Akaingiza wazo akasema, mimi mchana huwa nakuwa nimebanana. Kwa hiyo kama mchana nimebanana siwezi nikafanya kazi. Alafu isitoshe bosi wangu inatakiwa ukipiga hesabu uwasiliane naye wewe kama wewe. Maana mimi imetokea tayari huwa haniamini vizuri. Kwa wakati ule mimi sikuanza kumuuliza kwa nini bosi wako hakuamini au kwa nini hauaminiani na bosi wako. Sikujua kinachoendelea. Tukawa tumekubaliana kwamba tutakuwa tunafanya kazi usiku. Kuanzia saa 3 kufikia saa 5 tutakuwa tumemaliza kazi. Kwa mazingira yale kwa saa 3 hadi saa 5 niliona ni kwamba naweza nikaenda nikafanya kazi na nikarudi nyumbani. Ikawa siku tumekubaliana ni tarehe ngapi tunaanza na ni muda tumeshaweka sawa. Basi hiyo siku ikawa imefika. Nikawa nimeenda, nimetoka kidogo, nimeenda kutembea tembea, lakini ninajua kabisa ikifika muda fulani inatakiwa niwe sehemu fulani. Kwa hiyo siku hiyo niliwahi kwanza kurudi nyumbani, nilifika mapema, nikajiandaa vizuri, nikawa nimetulia. Baada ya kuwa nimetulia kwa wakati ule, ndipo simu ikawa imeita. Simu yangu ilivyoita, nilivyoona nikaona jina lake na namba yake. Akaniambia upo wapi kwa sasa? Nikamwambia nipo nyumbani. Akasema haya, ikifika mida hiyo ya saa 4 tufanye tuanze saa 4, maana hii saa 3 mimi bado imenibana, nimeitwa sehemu niende nikafundishe. Nikawa nimemwambia hamna shida kwa sababu ni karibu, hamna nauli yoyote ile, ninaweza nikafika hiyo mida. Kweli ikafika saa 3 hiyo hayupo, saa 4 akawa ndipo kanipigia simu. Alivyonipigia simu akaniambia mimi nipo hapa nyumbani kwenu nimekusubiria. Na alikuwa mzazi wangu amekwisha kufika kwa wakati ule, yupo pale. Baada ya kuwa pale mimi nikawa nimefika na mimi, maana nilikuwa nimeenda kuongea na majirani ambao ni marafiki zangu. Nilipofika pale nikawa nimewaaga nyumbani. Kosa kwanza nililofanya ni kwamba nyumbani sikuwaambia kama nimepata hiyo kazi. Nilichowaambia ni kwamba niliwaambia ninaenda kujisomea mimi. Kwa hiyo kwa siku ya leo nitalala huko huko. Sikujua ni nini ambacho kingenipata, huenda na wao wangebaki wanajiuliza kwa sababu ipi sasa huyu aliamua tudanganye. Lakini sana nilichokuwa nimeangalia pale, nilikuwa nimeangalia nilinde ile pesa. Nisijue kwamba pesa sio bora kuliko kazi ya Mungu. Nikawa nimedanganya. Nikaondoka, wakawa wamenikubalia na hawezi wakanikatalia kwa sababu wanajua ni mwanafunzi, muda wowote inahitajika akae anasoma. Kwa hiyo alikuwa kwa juu kidogo, hakufika nyumbani, na wao wakaniuliza huyo ni nani? Nikawaambia huyo ni ambaye ninasoma naye huko. Basi ule muda tukawa tumeondoka. Kilichoanza kabisa kunishangaza ni kwamba
Namna hiyo tutie nukta kidogo hapo. Kilichoanza kumshangaza ni kitu gani? Endelea kufuatilia ushuhuda, lakini kwa dakika chache hivi ili tuweze kupumzisha kwa kidogo, tupate burudani kidogo hapa ya wimbo, afu tutarejea baada ya hapo. Sawa, tumerejea kwa mfumo huo sasa moja kwa moja. Mtumishi wa Mungu hapa Kalebo, mwinjilisti Kalebo aweze kuendelea kutupitisha kwenye ushuhuda. Baada ya hapo,
Baada ya kwenda pale, tumetoka nyumbani, tumefika mahali pale, kitu cha kwanza kabisa kunishangaza ni kwamba hatukwenda nyumbani kwake kama ninavyopajua mimi. Tulifika sehemu ambapo hiyo sehemu ilikuwa ni nyumba zipo pembeni kidogo. Zile nyumba zilikuwa ni nyumba za kupanga, na ilikuwa ni siku ya Jumapili siku hiyo. Kwa hiyo alikuwa ametoka kanisani na amefika mahali pale. Kwa hiyo yeye alivyofika mahali pale akaniambia karibu sana. Nikamuuliza mbona nyumbani sio hapa? Akawa akanijibu kwamba hatuwezi kwenda kufanyia kazi nyumbani kwa sababu pale nyumbani kuna kelele. Si unajua kelele za familia.
Ndipo na mimi nikamwambia ndiyo ninazijua, kwa hiyo hatuwezi kufika mahali pale. Sikuwa na neno lingine la kuongezea kwa sababu tayari nimeshajua ni kwamba ametoka pale nyumbani kwake kwa sababu ya kelele. Akawa akafungua mlango. Baada ya kufungua mlango, kitu cha pili kabisa kunishangaza na ambacho kiliendelea kunipa umakini zaidi, nikajiuliza, maana mle tulipoingia palikuwa ni sehemu chafu sana. Nikamuuliza, sasa kama kule tumetoka kwa sababu ya kelele, humu mbona hufanyi usafi? Akasema, unajua leo nilikuwa ibadani, kwa hiyo nimechelewa kutoka kuja kufanya usafi, lakini kwa kesho tutakuwa tumeshakisafisha hichi chumba na kitakuwa kizuri. Kwa chumba kile ukikiangalia kwa haraka haraka kilikuwa kina mkeka tu, na kwa pembeni kuna dressing table, ile meza ambayo kulikuwa kuna meza moja ina drawer na mkeka kwa ajili ya kulalia, na shuka lilikuwa ni moja. Kwa wakati sasa ule, baada ya kushangaa vile, mimi nikawa tayari nimeshaanza kupata na wasiwasi. Nikamwambia haya, kazi yenyewe iko wapi? Akaniambia hemu ngoja kwanza kidogo nitoke niende sehemu ya hapo hivi, kuna mtu kanipigia simu. Na kweli akawa amepigiwa simu, niliona akasema ninakuja. Kwa hiyo mimi sikuwa na neno lolote la kuongezea. Akasema we washa data hapo, ingia mtandaoni, wewe unaangalia angalia hata video, basi huu muda ili mimi niende nirudi. Kwa wakati ule ilikuwa saa 4, sasa imeshafika na dakika 50. Ndipo akawa yeye ametoka. Ameenda, alirudi muda wa saa 5 na dakika 20. Baada ya kufika pale akaniambia, nilijua nitakuta umekwisha ondoka kwa sababu muda niliokaa huko ni muda mrefu sana. Nikamwambia hapana, sasa mtu kama mmeshakubaliana, mnakuwa mmeshaweka makubaliano ya moja kwa moja, haina haja ya kuanza tena kumzunguka. Akasema ndio, na huo ndio uaminifu ambao unatakiwa. Nikasema ndio, kwa vile unamtumikia Mungu, sasa usipokuwa mwaminifu hauwezi ukapata mambo mengine mazuri. Lazima umtumikie Mungu vizuri ili na yeye aweze kukusaidia. Kwa wakati ule ndipo yeye mwenyewe akawa ameamua sasa. Akaniambia mahesabu menyewe tunayopiga ila hapa daftari. Akawa akanikabidhi daftari. Kumbuka ni mara mbili tayari ambapo nimeshaanza mimi mwenyewe kuhofia juu ya hiyo kazi. Kwa sababu ya kwanza sikumuuliza Mungu. Ndipo ilivyofika hiyo mida ilikuwa saa 5 tayari imefika na dakika 50. Yeye mwenyewe akawa ameniambia sasa hatuwezi kupiga mahesabu ya moja kwa moja licha ya kuwa tayari nyimbo tumekwisha rekodi na ninazo. Inahitajika uweze kuzisikiliza hizi nyimbo ili uniambie kati ya hizi nyimbo upi ambao inatakiwa uwe wa kwanza. Yaani uniambie wimbo gani ni mzuri kwenye hii albamu yangu ili niweze kuzipanga kutokana na albamu. Nikwambie na mimi wimbo gani ambao nimeuona ni mzuri na nimetumia gharama kubwa katika kurekodi. Kwa hiyo akawa amenipa zile nyimbo, nikawa nimesikiliza wimbo wa kwanza hadi wimbo wa mwisho. Nikamwambia kwa wakati huu sasa wimbo mzuri ni huu, ni huu, ni huu. Tukawa tumeziweka pembeni. Kumbuka zile nyimbo ni mirefu kidogo. Kwa hiyo zile nyimbo zilivyokuwa zikichukua muda ni kwamba mimi nilikuwa nikiendelea kutafakari, nikijaribu kugundua ni nini hasa, mbona hili daftari kwanza linaonekana tayari wameshapiga mahesabu yamekwisha isha. Kwa hiyo tukawa tumeendelea kwa wakati ule, tukaendelea. Baada ya muda kidogo ndipo akanipa daftari, akaniambia haya, andika sehemu ambazo nitakuwa nakutajia. Akaanza akataja pale mavazi, akataja wachezaji, akawa ametaja nyumba ambazo zimetumika na gharama zake, tunakuwa tunaandika. Baada ya pale akaniambia kama wewe unaona hesabu itakusumbua, chukua simu upige hesabu. Nikamwambia haiwezi kunisumbua kwa sababu tayari nimesoma na hesabu zenyewe hizi sio za kumsumbua mtu. Akasema haya. Lakini kitu cha tatu kabisa ambacho kilikuja kunishangaza, mimi ndipo nimeanza kupiga mahesabu. Yeye ananiambia gharama yote hiyo ni shilingi 380,000.
Nikamuuliza, wewe si umeniambia haujui kupiga mahesabu? Sasa umezijuaje kama ni 380,000? Akaniambia mimi sio kwamba sijui kupiga mahesabu. Kupiga mahesabu ninajua vizuri sana. Ila nilichokuwa nahitaji wewe tu uje unisaidie, yani kumwaminisha yule bosi wangu kwamba hesabu tulizopiga ziko sawa. Nikasema ndio, hamna shida. Kwa vile unajua kumbe kupiga mahesabu basi hamna shida. Kumbuka ile ilikuwa ni tahadhari ya tatu ambayo inawaka kichwani mwangu. Kwamba yani yeye mara ya kwanza aliniambia hajui kupiga mahesabu. Baada ya hapo anapiga mahesabu na anajua mahesabu yote. Sasa mimi sikujua kama kweli alikuwa amesoma au hajasoma. Kwa hiyo nikawa nimeendelea. Baada ya pale sasa yeye mwenyewe kuwa tumemaliza kupiga mahesabu, haikuchukua muda mrefu kwa sababu mahesabu menyewe ya pesa unavyoziona hivyo, kilichochukua muda sana ilikuwa ni kwamba pale sisi tulichodili sana ni kuandika ni kipi ametumia, ni sehemu gani ametumia usafiri. Basi kile ndicho kilichochukua muda kama dakika 10. Lakini kwa mahesabu jumla ukija kuunganisha hazikufika dakika 15. Moyoni nikajiuliza swali, ikiwa kama mtu ana uwezo wa kukulipa 30,000 kwa kazi ya dakika 15, wewe utakuwa ni nani? Kwa muda huo nikawa nimebaki na lile swali tena jingine, ambapo nilikuwa nikienda nikiaunganisha hayo maswali, ndiyo yanakuja kunipatia jibu kamili kwamba hapa nilipo sio sehemu salama kabisa. Kwanza unakiangalia chumba chenyewe jinsi kilivyo, unaangalia na tangu ameanza kukutafuta historia mwanzo, unakuja kugundua itakuwa sio sehemu salama. Kwa hiyo baada ya hapo akasema tunahitaji sasa tupumzike, tutaamka kesho ili tuendelee sasa, maana kesho utahitajika, sijui kama utaenda kwenu, kama hautaenda wewe utafanya hiyo kazi. Ukimaliza, baada ya kumaliza kazi zako itahitajika tena kesho saa 3 sasa ndio utahitajika uweze kurudi. Kumbuka tulikuwa tumeshakubaliana kwamba tutapiga mahesabu na mimi sitolala kule, lakini kwa siku hiyo ili ni lazima niweze kulala kule. Basi yeye akawa ameniambia tulale. Nikamwambia sawa, inatakiwa tulale, lakini kwanza tumuombe Mungu, tumshukuru Mungu kwa kutulinda mchana kutwa, na huu usiku inavyofika huu usiku Mungu mwenyewe aweze kutulinda, maana sisi wenyewe hatuwezi kujilinda. Yeye akasema mbona uzima upo tu kila siku? Nikamwambia haya ndugu yangu, wewe unaweza kulala, lakini mimi lazima kwanza nimshukuru Mungu. Basi kwa wakati ule nikawa nimemshukuru Mungu, nami nikawa nimelala. Baada ya kulala ilikuwa ni saa 6, imeshaingia saa 6, nikawa nimelala. Imefika mida ya saa 8 usiku